Sasa ndipo hapo kila mtu atafufuliwa. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku hiyo ya Kiyama. Saiq atakuwa na malaika. Unajua mtu anapopelekwa mahakamani, huwa tunaona kwa wale ndugu zetu ambao wamepata mitihani, Allah wafanyie wepesi watoke katika ile hali. Huwezi kuijua uchungu na uzito wa ile siku ama ile hali inawapata mpaka itakapokuwa imetokea na wewe umefanya kosa, lakini wanaishi wakati mgumu sana. Allah wafanyie wepesi wale walioko magereza. Sasa siku ya Kiyama Allah anasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, ataletwa kila mtu siku ya Kiyama. Kullu nafs, kila mtu, majini, wanadamu. Maha saiq, nyuma ana malaika, malaika wako huku nyuma, kama vile unavyomuona mtu anavyopelekwa mahakamani siku ya mahakama yake. Saiq ana malaika, wa shahid, na ushahidi. Yani unafufuliwa mwanangu na demu wako mliokuwa mkibanduana. Uyaamini haya? Subiri. Anafufuliwa mtu na koki ya msikitini, aliiba koki msikiti wa Kionga. Wale viongozi wenyewe wa msikiti wa Kionga wanamuona jamaa, lakini kwambia bana wote tuibia koki, wao wenyewe wamepigwa, wametaitiwa hapa, walakini washahidi. Anafufuliwa mtu na bastola, aliua mtu, washahidi. Anafufuliwa mtu alikufa Mwanga. Watu wa IT ya Afrika, si watu wa IT. Mimi wanajiuliza, hivi mtu kama usiku anaweza kuanga usimuone, anashindwaje mwanangu kuingia benki kuchukua mzigo? Si anaweza kuingia nyumbani akawakata kucha, akawasugua visigino, sawa, akaondoka, hamumuoni. Basi ingia benki ukachukua mzigo mwanangu, kila wiki tu kachukua mzigo, anaishi anachukua mzigo tu. Lakini sasa kule nako hakuingiliki. Sasa sijui nako benki kuna mafundi, inawezekana benki nako kuna mafundi nako hapaingiliki, eti panaingilika? Hawaingii. Lakini anaweza kaingia nyumbani kwako mtaa uweje, ukajikuta kama unarukaruka tu, nyau wanali nyau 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 wanalialia tu. Lakini sasa nenda kachukue mzigo, hawezi. Na anadaiwa ada ya mtoto wakati mwingine. Lakini liyaumil fasl, siku ya Kiyama. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, hii ni siku nzito sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema shakhisatan absarum ila samaa, macho yao yatakuwa yamekodoka kuangalia mbinguni. Yantadhiruna alfasla. Chukua mfano mtu ambaye amezidiwa na jambo limemsonga sana, unaweza kumkuta macho kaangalia hivi, bwana fulani bwana fulani bwana fulani yuko hivi. Ina maana kuna jambo limemzidia sana. Eti nimesikia kama kuna mtu ananiita, kama mtu ananiita amesikia na kweli kaitwa, sio kwamba amefanya, kuna jambo limemkalia hapa. Kwa mfano anadaiwa kodi ya nyumba na anadaiwa ada ya watoto shule, na ameshaambiwa watoto Jumatatu tarehe 5 hawapokelewi mpaka ulipe ada. Patamu sio patamu hapo. Na baba mwenye nyumba anashinda pale pale nyumbani, anataka kodi ya nyumba. Unafanyaje? Unaweza ukazima simu. Simu unayopiga kwa sasa haipatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Na siku nyingine unaweza ukapiga kama unamdai mtu, na fashion imeingia mjini, unaweza kuwa unapiga simu unamdai mtu, inaita inaita, akipokea pia afa, kuna upepo, nipo kwenye bodaboda hapa, sikusikii vizuri, kumbe hamna lolote. Hii ndio style ya watu wanaodaiwa mjini. Hiyo ndio habari ya mjini, kama hujui ndio hiyo. Siku nyingine si nakuona, mbona nakuona upo hapo Shibamu? Ah bana, samahani rafiki yangu, samahani bana, si mniambie ukweli tu bana. Sasa kama hapa duniani tuna hali hii, ile siku itakuwaje?
Mwezi wa 6 kabla ya haji itokea transformer pale hapa Kariakoo, Livingstone na mtaa wa Ukami, watu wamefunga maduka. Unajua wewe unaona kuna watu wanene, unaona watu wanene hawajui kukimbia. Maana kuna jamaa alikula mbio huyo, bonge la mtu huyo, kakimbia kama kafungua generator, anaogopa nafsi. Tena nini kilichotokea? Kunguru tu alikuja akatua. Kunguru tu alitua kwenye waya. Chwa! Pale Manzese kwa Sheikh Mkalia Mboga pale. Pale Argentina pale kuna msikiti kwa ndani, kama unakwenda kwa ndani. Siku moja salatul maghrib nikiwepo pale, swali safu ya mbele. Hapa ndio kuna mita ile. Basi kunguru kwa ufedhuli wake alikwenda akatua, ile ngoma ikagonga namna hii. Basi ile ngoma ilipiga ndani. Watu wote waligeuka namna hii. Ndani ya swala namna hii. Wewe unafahamu mchezo nafsi. Sasa hiyo ni umeme. Je, siku ya kiyama itakuwa ni siku nzito sana. Itakuwa ni nzito mno. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu salama ili atusalimishe na haya.